Kosa ndugu yetu ambaye zamani ndo alikuwa anasimamia shughuli kama hizi, lakini leo ni sisi tunaweza tukasimamia. Unaweza ukapata video hii katika Tawfiq Da'wa, unaweza ukaipata katika Muhadhara Reloaded, ama unaweza ukaipata katika Burhan Da'wa. Lakini katika video zote utaona namba ambazo mtakuwa mna communicate ni moja ambayo tutaweka katika platform zote mpaka kwenye TikTok inshallah. Kwa hivyo ukiona katika YouTube, ziko tatu YouTube zetu ambazo zinatumika, YouTube 4 na Saidi Mwirigi pia, YouTube zote zetu 4 hapa zinatumika, lakini namba ya matumizi ya kuchangia katika msikiti itakuwa ni namba moja ambayo ni ya Saidi Mwirigi. Inshallah utakuwa unaweza kufanya muamala wako hapo na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Naomba inshallah kwa wale ambao wametuelewa, kuna video hiyo ya nyuma ambayo tumeonyesha ardhi ambazo tulikuwa tunataka kuinunua. Moja ni ya huyu mzee wetu na mwingine mama tumezungumza naye sasa hivi hapa, yake ni kubwa kidogo, na amesema yeye gharama yake itakuwa ni 150,000. Ploti yake kidogo ni kubwa, sio kama ya baba yetu hapa. Yeye amesema anahitaji 150,000. Alafu kuna ule nyumba ya pili pia naye amesema anataka 100,000. 120,000. Hizo ni zinakuwa ngapi? 270,000. Hizo ni 270,000. Tumsikie mzee naye. Hebu njoo tu hapa ndo uelezee Waislamu kabisa yako naye ina gharimu ngapi? Tuna bargain hapa hapa kwenye kamera ili tujue yote itakuwa ngapi, tukikuja kununua tunanunua mara moja. Haya, waelezee jina yako alafu.
Mimi naitwa Peter Kamau na tulikuwa tumeongea na marehemu Yusuf, nikasikia ameaga, Mungu amlinde.
Yusuf, ndio. Amin.
Na sasa tulikuwa tunaona 8.
Mlikuwa mmeelewana 8. Yako ndo hii iko hapa mbele? Lakini hiyo kwa 8 ni mingi sana. Hiyo ni kidogo, hata wanajua.
Nyumba ni kibanda.
Ni kadogo hako. 8 ni mingi kusema ukweli. Hata wewe unajua hivyo. Unaona sisi wenyewe sio kwamba ni tunatoa kwa akaunti zetu, tunaambia tu Waislamu kitakachopatikana ndio tunakuja kununua nayo hapa. Kwa hivyo ili tusikuumize sana, tufanyie 50. Hiyo ni mingi.
Acha nimkatie 10.
Hapana, hiyo 50 inatosha. Ikwe tu roho safi, 50 inatosha. Tutakuja kuongea vizuri, sawa? Haya, nafikiri ya mzee mpaka tuelewane, kwa sababu hiyo gharama kwa ile kiwanja kweli sio, haiwezi kukua gharama hiyo. Sitaki niongeongee sana. Tutakaa chini tuelewane ili tuambie Waislamu tumeelewana kiasi gani. Kwa 70 kidogo tukiambia Waislamu 70 na sisi wenyewe tunaangalia pale tunaona hii sio ukweli, hatutaki kufanya hivyo, kwa sababu hii ni mambo ya Mungu, lazima iende straight. Kwa hivyo inshallah tutaongea baadaye. Hapa kwa sasa hivi gharama ambayo inahitajika ni za 270 ya hizo ploti mbili.